Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Ibrahim Yakub ambaye alipata maono ya mbinguni na kuzimu. Na katika sehemu hii ya tatu tutazungumzia kuhusu hukumu ya mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu alifanya kazi ya huduma kanisani kwa miaka 36. Alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa na mwangalizi mkuu wa kanisa hilo, yaani General Overseer. Miaka yote 36 alikuwa akihubiri maisha ya utakatifu na haki ya Mungu. Huyu mtumishi aliposogezwa mbele ya malaika kwa ajili ya hukumu, kama kawaida malaika alimpekua kwa jicho lake na kutisha, kuanzia kichwani kwenye nywele zake mpaka miguuni kwenye vidole vyake. Kisha akaangalia kwenye skrini na dhambi ndogo sana ya hasira ikaonekana kwenye skrini. Nisikilize kwa makini, nasema hivi, dhambi ndogo sana ya hasira ndiyo iliyoonekana kwenye skrini. Sisemi dhambi ndogo sana ya ufuska au dhambi ndogo sana ya wizi au uzinzi au gomvi au ya ulevi, hapana. Nasema dhambi ndogo sana ya hasira ilitokea kwenye skrini. Na ilipoonekana, malaika alimuuliza kwa sauti kubwa, wewe mtumishi wa Mungu, pamoja na mateso yote uliyoyapata duniani, ukilala na njaa siku nyingine na siku nyingine ukipata chakula kidogo, ukifunga na kuomba, ukikesha katika maombi usiku kucha, kwa nini umeruhusu hii dhambi ndogo ya hasira uje nayo mahali hapa? Kwa nini hukuiondoa kabla ya kuja hapa? Mtumishi wa Mungu alikuwa anatetemeka huku akisema, please, please, ni shetani. Malaika akamwambia, nikimwita shetani utamwambia maneno hayo kwamba ndiye aliyekufanya ushindwe kuiondoa hiyo dhambi ya hasira? Mtumishi wa Mungu akasema, ndiyo, nitamwambia. Malaika akainua mkono wake wa kushoto na mara shetani akatokea, mrefu mweusi, na alivaa kanzu ndefu yenye rangi nyeusi na nyekundu siku hiyo. Malaika akamwambia, Lucifer, unamjua huyu? Ibrahim Yakubu anapofika katika maelezo haya akaanza kulia huku akisema, Mungu, sikutaka kabisa kurudi huku duniani. Ni wewe uliyesema ni lazima nirudi. Ibrahim analia sana, kisha anaendelea. Lucifer akamsogelea mtumishi wa Mungu, akamwangalia usoni, kisha akasema, ndiyo namfahamu, ameharibu kazi yangu nyingi. Malaika akasema, kwa nini alipotaka kuacha dhambi ya hasira wewe hukumruhusu aiache? Shetani akamsogelea mtumishi wa Mungu akamwambia, hebu niangalie usoni na angalia nguo nilizovaa leo. Upande mmoja wa nguo ni rangi nyeusi na upande mwingine ni rangi nyekundu. Ninazo nguo nyingi. Je, siku ulipotaka kuiacha dhambi ya hasira ambayo mimi sikuruhusu iache, nilikuwa nimevaa nguo za namna gani na rangi gani? Mtumishi wa Mungu hakujua aseme nini, alibaki anashangaa huku analia na kubembeleza malaika, please, please nisamehe, tafadhali naomba unihurumie. Malaika akamjibu, sina mamlaka ya kukuokoa. Mtumishi wa Mungu akaendelea kusema, please, please, huku akimwangalia kila mtu ukumbini kwa huruma, please, please, naomba mniokoe. Kisha sauti ikatoka mbinguni. Hapa Yakubu anaeleza huku analia. Tukasikia sauti, ondoka. Upepo ulikuja ukamnyanyua juu mtumishi wa Mungu huku akipaza sauti yake kwa uchungu, akilia na kuomboleza kwa sauti yake yote. Alikuwa akituangalia kwa hofu kubwa mno, huku akiendelea kulia na kusema, naomba mniokoe, naomba mniokoe, nimeshakataliwa mbali, nimeshalaaniwa. Upepo ukamtupa nje Jehanamu. Tumia hekima yakimbize maisha yako, usifanye utani na hukumu iliyo mbele yako. Mungu hana heshima kwa mtu yeyote siku ya hukumu. Inua mikono yako miwili kwa Mungu, mlilie Mungu na muombe akuokoe. Mwambie akuoshe dhambi zako kwa damu yake yenye thamani, akusafishe dhambi zote ulizozitenda hapa duniani. Mwambie sitaki kufa na kwenda jehanamu. Yakubu analia tena, nioshe kabla sijachelewa. Tumia hekima yaokoe maisha yako yenye thamani. Ilipofika zamu yangu ya hukumu, kabla hata jina langu halijatajwa, nilikuwa nimeshajihukumu mwenyewe.
Nilijiambia, Abraham, siku zote za maisha zina mwenyewe, na leo nazo amefika. Nilijua jinsi nilivyoishi maisha yangu kabla sijaokoka na kupata rehema za Mungu kama wengi wenu ambao leo umepata rehema zake. Malaika aliponiita jina langu Ibrahim Yakub, niliitika naam. Kabla sijafungua mdomo kusema naam, tayari nilikuwa mbele ya malaika wa hukumu. Lilo jicho liliponigeukia mara likazima kama vile unavyoweza kuizima tochi. Sura ya malaika akageuka kuwa nzuri kwa tabasamu. Akanishika mkono na kusema, endelea. Ninakuombea siku utakapofika katika ukumbi wa wokovu, neno utakalolisikia kutoka kwa malaika wa hukumu liwe endelea, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sikuamini masikio yangu mimi, nimeambiwa endelea au umekosea. Nikageuka kuangalia nyuma yangu, malaika alikuwa anaendelea na hukumu kwa mtu mwingine. Ukumbi wa pili wa hukumu, madai na marejesho. Nikaendelea kutembea katika njia nyingine inayotoka pale ukumbini wa hukumu ya wokovu. Nikafika katika ukumbi mwingine. Nimekwisha kuwajulisha kwamba kumbi za hukumu utakazozipitia kabla ya kufikia ufalme wa Mungu ni kumbi 23. Ukumbi huu unaitwa ukumbi wa madai na marejesho. Ndugu zangu, marejesho ni ya kweli kabisa, maana marejesho ni wewe kurudisha kitu ambacho sio chako. Kitu chochote ulichokichukua na kukifanya kwa mali yako na wakati sio chako, ni lazima ukirudishe kwa mwenyewe. Kama ulichukua viatu ambavyo sio vyako, nguo, leso, Biblia, handbook ambayo sio yako na ipo ofisini mwako au nyumbani mwako, rudisha kwa mmiliki halali. Usiporudisha vitu hivyo kabla ya kufa, utafika katika ukumbi huu na hukumu wa madai na marejesho, basi mahali hapa hautaweza kupenya, utaenda jehanamu. Ezekiel 33 mstari wa 11 hadi 17. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wote, hakika ataishi wala hatakufa. Historia ya kifo cha Yakubu. Nilipata mwaliko kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwenda kushiriki mkutano wa Injili katika mji wa Ibadan. Mkutano huo ulikuwa unachukua siku 3 na nilikubali na nilijiandaa tayari kwenda. Siku nilipokuwa najiandaa kuondoka, mtumishi mwenzangu alikuja nyumbani kunitembelea. Jina lake alikuwa akiitwa Ikukwenji, maana yake kuna kufa mara mbili kiroho na kimwili. Kila mtu atakufa siku moja, kama vile ulivyozaliwa, ipo siku pia utatangaza kuwa umekufa. Na baada ya kutangaza kuwa umekufa, hiyo ndio topiki tutaendelea kuizungumzia hapa. Hapo ulipokaa ukisoma ushuhuda huu ama kusikiza, kama ulikuwa mwoga wa kifo, basi acha kuogopa kuanzia sasa. Biblia inatuambia kufa ni mmoja ya ushindi. Usikiogope kifo, kwa sababu kufa ni lazima na sisi sote tutakufa siku moja. Samueli wa pili mlango wa 14 na mstari wa 14, kwa kuwa hatuna budi kufa nasi tu kama maji yaliyomwagika chini yasiyowezekana kuzoleka tena. Lakini baada ya hapo nini hasa kinachoendelea? Utaishia wapi? Ikukwenji aliamua kufuatana nami kwenda kushiriki mkutano wa Injili, na kipindi hicho nilikuwa na mtoto mdogo wa miezi 3. Nilimchukua toka kwa mama yake na nikamweka begani kwangu, nikaanza kumwambia, ninakwenda Ibadan kwa ajili ya kazi maalum, tafadhali usimsumbue mama yako wakati mimi nimeondoka. Nilimrudisha mtoto kwa mama yake, na mama yake alipomchukua tu mtoto alianza kulia. Nikamchukua tena, akanyamaza. Na nilipomrudisha kwa mama yake akaanza kulia tena kwa nguvu zaidi. Nikamchukua. Ikukwenji akaniambia, hebu mrudishe mtoto kwa mama yake na sisi tuondoke, muda umekwenda. Nikamrudisha mtoto kwa mama yake na mtoto akaanza kulia tena kwa nguvu zaidi. Nilimshangaa mtoto, lakini mtumishi wa Mungu alinikatisha mshangao wangu, akanishika mkono na kuniambia twende tuondoke. Tuliondoka, lakini moyoni mwangu nilikuwa sina amani, ila nilijikaza kiume. Tulipofika Ibadan usiku ule, tulikuwa na programu ya maombi. Uwepo wa Mungu ulidhihirika na kutawala katika programu yetu. Sisi sote tulifurahi sana, na niliporudi katika chumba cha kulala nilichokifikia, kumbukumbu ya tukio la mtoto kulia wakati najiandaa kuondoka likanirudia akilini. Nikampigia mtumishi wa Mungu na kumwambia kesho narudi Lagos.
Mtumishi akashangaa, kwa nini unataka kurudi? Tumekualika kwa siku 3 na hii ndio siku ya kwanza tu. Nikamwambia, ndiyo nafahamu, lakini si unakumbuka jinsi mtoto alivyokuwa analia wakati tulipokuwa tunaondoka? Ikuku Enje akacheka akanambia, utakaporudi nyumbani kwako utakuta mtoto amelala au pengine anacheza. Nikamwambia, kaka yangu, kesho ni lazima niondoke nirudi Lagos. Siku iliyofuata asubuhi na mapema nilichukua begi langu na nikampigia simu kumuaga. Akaniuliza, unaenda wapi? Naenda Lagos kama nilivyokuambia jana. Akashangaa, akajaribu kunishawishi nisiondoke, lakini wapi? Nilikuwa nimeshaamua. Sikumtii kabisa, pamoja na kuwa alikuwa na umri mkubwa kunishinda na pia kiroho alikuwa ni mkubwa kwangu. Nilitakiwa nimsikilize, lakini sikufanya hivyo. Basi baada ya kuona kwamba amenibembeleza kiasi cha kutosha na mimi sikuonyesha ushirikiano, aliamua kunisindikiza kwenda stendi. Tulipofika, niliona basi jeupe likiwa limepaki. Niliingia ndani ya basi bila hata ya kuongea na Mungu. Nilienda kukaa siti ya mwisho kabisa. Nilisukuma kioo cha dirisha na mtumishi wa Mungu akaja dirishani kuja kuniaga. Hata hivyo akaniambia, kuna kitu kinaniambia moyoni mwangu siondoke kwenda Lagos, hata sijui ni nini. Nikamwambia, ondoa hofu kaka yangu, saa 9 tu nitakuwa nimesharudi kwa neema ya Mungu. Sikusema kwa mapenzi ya Mungu. Hata wewe bila shaka umezoea kuzungumza hivyo kama mimi, utadhani wewe ndio mpanga muda. Muda ulionao ni sasa, huwezi kujua nini kitatokea baada ya sasa. Baada ya mtumishi wa Mungu kuona kuwa msimsikilizi, basi akaniombea na kunitakia safari njema. Tulipeana mikono na akaondoka. Dereva aliingia kwenye gari na safari ilianza. Baada ya muda kidogo nikasikia sauti ikinisemesha, Ibrahim, hii gari litapata ajali na wewe utakufa. Nilidhani shetani anacheza na akili yangu, nikaanza kuomba na kumkemea shetani. Ninakufunga shetani katika jina la Yesu Kristo, ninakukemea, sitakufa bali nitaishi. Rehema za Mungu zilikuwa na mimi siku ile. Ninakuombea rehema za Mungu zikufunike. Amen. Kuna maombi niliyafanya mle ndani ya basi, niliomba hivi: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, dhambi zote ambazo zimefanywa na watangulizi katika ukoo, dhambi za mababu, dhambi za wazazi wangu ambazo ndio walinichukua mimba na kunizaa, na dhambi zote ambazo nimezifanya tangu nazaliwa mpaka siku ya leo muda huu, na kuomba Mungu unioshe kwa damu yako yenye thamani, na kuomba unisafishe kwa damu yako, damu yako takatifu nitakase. Nilikuwa nasali kwa dhati ya moyo wangu kabisa. Nilikuwa bado naendelea kusali sala yangu, mara ghafla tairi ya upande wa kulia ambako nilikuwa nimekaa likapasuka paa. Hata sijui nini kilitokea sasa. Ninachokumbuka ni kwamba basi lilinyenyuka juu na liliporudi chini tairi za mbele zikapasuka. Ndugu zangu, hichi ndicho kitu cha mwisho nilichokikumbuka. Ilikuwa kama vile tulikuwa kwenye mapumziko fulani hivi, na nilipoangalia upande wa kulia niliona watu wengi sana wamelala chini. Niliona magari mengi sana. Niliangalia chombo tulichokuwa tumekipanda, kilikuwa kimepinduka kinaangalia kule tulikokuwa tumetoka Ibadan. Vioo vyote vya madirisha vilikuwa vimevunjika na gari lilikuwa limeharibika kabisa. Kumbe wakati ule liliporuka juu na tairi la kwanza likapasuka, niliposhuka chini nilipigiza upande ule nilikuwa nimekaa mimi, kwa sababu nilikuwa nimekaa usawa wa tairi iliyopasuka. Kwa hiyo nikapigiza uti wa mgongo. Kwa hivyo nilipojaribu kusimama nilishindwa, kwa sababu kiti kilichokuwa mbele yangu kilikuwa kimenibana kifua. Kwa hiyo nilibaki nimebanwa katikati. Niliona watu wakipiga kelele, bado kuna mtu ndani. Nilikuwa nikiita, njooni mnisaidie tafadhali. Nilikuwa ninaita kwa nguvu zangu zote, lakini kumbe sikujua kuwa hakuna sauti iliyokuwa ikitoka na hakuna mtu aliyekuwa akinisikiliza. Bwana akasema na mimi. Nilisikia sauti yake, Ibrahim, hakuna mtu anakuja kukubeba na kukutoa mahali hapo, lakini nitakupa nguvu ya mwisho uweze kujitoa. Nikapata nguvu, nikasukuma kwa nguvu siti iliyokuwa imenibana kifua, nikaisogeza mbele. Ikatokea nafasi, nikaweza kujisogeza hadi dirishani, nikaweza kujisukuma na kutokea dirishani.
Niliwaona watu wengi wamelala chini wakiwa wameloa damu, wengine wakiwa wamekaa chini, damu zikiwatoka kila mahali katika miili yao. Niliona mtu amesimama mbele yangu, nikamuuliza nini kimenitokea. Yule mtu akaniambia, nyamaza, usiongee. Alikuwa anajua ni nini ambacho kingeweza kunitokea, lakini niliendelea kumsemesha kwamba awasaidie watu wale ambao damu zilikuwa zikiwatoka, huku nikiamini kuwa hakuna kitu kibaya ambacho kimenipata mimi. Na ili kumhakikishia kuwa hakuna mahali nilipoumia, nilimwambia ngoja nitembee uone. Nilipiga hatua moja bila kujua kuwa ndio nilikuwa najiunga na wale marehemu waliokuwa wakikimbia ambao nimeshawasimulia huko nyuma. Mtu mmoja alikuwa akipiga kelele, mshike huyo, usimwache anguke, akianguka tu atakufa. Mtu mmoja akanishika ili nisianguke, na ghafla nikajisikia kiu sana, koo lote likawa limekauka. Nilipiga kelele huku nikilia, naomba maji, maji tafadhali, naomba maji ya kunywa. Mtu mmoja akanikimbilia huku ameshika chupa ya maji. Nilifurahi hata kule tu kuyaona maji, lakini mtu mwingine akamwambia, ukimpa tu hayo maji akanywa atakufa hapo hapo, usimpe maji. Ndugu zangu, haya ndiyo maneno ya mwisho niliyoyasikia na ninayoweza kuyakumbuka. Nilikuja kusimuliwa baadaye, baada ya kurudi, kuna dokta mmoja na mke wake waliokuja na ambulensi yao. Hawa watu walikuwa na safari yao, walikuwa wakipita sehemu tulikuwa tumepata ajali. Dokta alisikia sauti ya Mungu ikimsemesha na kumwambia, kuna mtumishi wangu amepata ajali mahali hapa, nenda kamsaidie kabla hajafa. Nilikuwa nikisimuliwa kuwa huyo ndiye aliyekuja kunichukua na kunikimbiza hospitalini na ndiye aliyelipa gharama zote za matibabu. Ninakuombea nawe pia usije kupata ajali katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kaka na dada zangu katika Kristo, mtu akitaka kufa kama ilivyonitokea mimi, na nina uhakika itakutokea na wewe pia usiku moja. Mtu akitaka kufa, spidi ya kupumua inaongezeka. Unaanza kuhema haraka haraka. Ukiona hivyo, jiandae ndugu yangu. Ghafla utavuta pumzi ya mwisho na utajiona umesimama pembeni ya kitanda ulichokuwa umelala. Utaona mwili wako ambao umevalishwa nguo ukiwa kitandani. Dokta atampa maelekezo nesi ya kuhifadhi. Wataunyoosha mwili wako, watanyoosha miguu, watafunga vizuri macho yako, wataufunga mdomo na kuweka pamba puani mwako. Mara tu roho yako itakapoachana na mwili wako, ukitoka ndani ya mwili ukiwa uchi kabisa, ndivyo hivyo nitokea mimi, nilikuwa uchi. Mimi niliyotoka katika mwili nikiwa uchi na yule aliyekuwa amelala kitandani tulikuwa tunafanana. Nilikuwa nashangaa na uangalia ule mwili uliokufa pale chini, najiangalia na mimi, nini kimetokea kwangu? Nilikuwa najiuliza. Mtu mmoja akaja kutikisa ule mwili akasema, huyu kesha kufa tayari. Nikamwendea, wewe nani? Nani amekufa? Hunioni hapa? Huyo mtu wala hakunijibu. Aliendelea kuongea na mtu mwingine aliyekuwa pembeni yake. Nilitaka kumgusa ili ageuke anione, lakini niliishia kugusa hewa. Mtu mwingine alikuwa anakuja mbele yangu, badala ya kunikwepa na kupita pembeni, akapita na kupenya katikati yangu. Nikapigwa na butaa. Nikajaribu kuzunguka zunguka nikiwauliza watu, hivi hamnioni? Hakuna alikuwa ananijibu wala kunitazama. Nilirudi mahali pale ulipokuwemo mwili wangu, nikauangalia, kisha nikajiuliza, hivi nimekufa? Nilipojiuliza tu hilo swali, ghafla nikainuliwa juu, nikaanza kueleaelea hewani. Nilikuwa nahangaika jinsi ya kujibalance au kujiweka sawa ili nisianguke, lakini sikuanguka. Nilikaa kwa kitambo katika hali hiyo, halafu nikaanza kupaa angani. Nikipita miti, spidi iliongezeka na kuwa kasi zaidi ambayo huwezi kuidhibiti. Sikia nikwambie jambo, unaweza kudhibiti kila kitu sasa. Unaweza kujiamulia nini unachotaka kukifanya sasa, kitu gani unachotaka kula au unachotaka kuvaa. Ipo siku inakuja mbio ambayo hutaweza kuwa na maamuzi ya kudhibiti chochote tena. Utakuwa unaongozwa na kudhibitiwa kutoka upande mwingine. Nilikuwa kwenye spidi kubwa isiyowezekana kudhibitiwa. Nilijaribu kujiongoza, lakini wapi, sikuwa na hayo maamuzi. Hatimaye nikatua chini ti. Hapo chini nilipotua sio kama chini unayojua wewe. Ardhi niliyoitua ilikuwa kama mchanga wa baharini.
Ila mchanga huu ulikuwa mweupe zaidi kuliko mweupe mchanga wa baharini, ulikuwa umechanganyikana na mawe madogo madogo. Nilikuwa peke yangu, niliangalia mbele yangu, kulikuwa na utupu usiokuwa na mwisho, kushoto kulia hali kadhalika, hofu woga vikanishika. Nani amenileta hapa? Nikawa najiuliza kwa sauti kubwa, nani kanileta? Wakati nikiwa bado najiuliza hili swali, kwa mbali sana nikaona mtu anakuja. Mtu huyo akasogea, akasogea hadi kunifikia. Na alipofika alinishika bega akaniambia, karibu sana bwana mkubwa. Nikamuuliza haraka haraka, niko wapi hapa? Nani amenileta? Ni kitu gani hichi kimenitokea? Hakunijibu. Aliniangalia na kusema, mwana wa binadamu, angalia mkono wako wa kulia. Niliangalia mkono wa kulia, hakukuwa na kitu ila utupu usiokuwa na mwisho. Mkono wa kushoto mbele na nyuma hali kadhalika. Akaniuliza, wako wapi? Nikajibu kwa mshangao, akina nani? Akaniambia, wale ambao huwaambia watu wengine hakuna Mungu, wale watu ambao huwaambia wengine wasifanye mapenzi ya Mungu, wale watu ambao huwaambia watu wanaotaka kumtumikia Mungu zaidi kwamba na wewe umezidi, wale watu wanaowaambia watu kuwa Mungu si Mungu wanaitisha, wako wapi? Nikamjibu, sioni mtu. Akaniangalia na kusema, sasa umeona, maisha ni ubatili, umekufa, na mahali hapo uliposimama sio dunia ulioizoea kuiona. Siku ukifa, ndugu yangu, utashuhudia hili jambo kwamba utakuwa umesahau kabisa kuhusiana na dunia. Akaniuliza tena, umeishi muda gani duniani? Nikamuuliza, dunia? Dunia ni nini? Iko wapi? Ghafla nikaingiziwa kumbukumbu kidogo akilini, nikasema, oh, kumbe ni kule nilipita tu. Ndugu zangu, hata kama utaishi miaka 200 duniani, utapita tu. Kuna mtu katika Biblia aliishi miaka 969 na alikuwa anapita tu duniani. Nataka nikushauri tu, hii dunia tunapita, usiache iharibu maisha yako ya milele. Tunapita duniani hapa na siku moja tutaondoka. Baada ya hapo nilimwangalia yule mtu nikamuuliza, samahani, wewe ni nani? Aliniangalia na kisha akasema, mimi ni kivuli chako. Tumeishi pamoja duniani tangu siku nazaliwa mpaka hivi leo. Wengi wenu hamjui kama mna vivuli. Kwa sasa unaonekana mtu wa maana, ipo siku inakuja hutaonekana kuwa mtu wa maana. Sasa unaonekana mtu mwenye heshima zako, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye nguvu na uwezo. Siku inakuja ambayo vitu vyote vitakuwa havina thamani. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na katika mwisho huu kivuli chako kitaonekana kuwa na mamlaka, nguvu na uwezo juu yako. Hicho ndicho kilichonitokea mimi. Huyo mtu akaniambia, mwana wa binadamu, muda wako wa kuondoka umefika. Mara baada tu ya kusema maneno hayo, tuliinuliwa juu kwa spidi ambayo huwezi kuwa na uwezo wa kuipinga. Itakapofika zamu yako utakumbuka kuwa huna uwezo wa kuidhibiti hiyo spidi. Ndio maana sina utani juu ya roho yangu. Roho yangu ni yenye thamani mno, sitaki kwenda jehanamu wala sintakwenda. Kaka na ndugu zangu, tulipokuwa bado tukienda kwa mwendo kasi, tuliingia katika ukumbi mmoja, mimi pamoja na kivuli changu. Ukumbi huu ulikuwa na skrini kubwa sana, na katika skrini hiyo kulikuwa na mwanamke aliyekuwa uchi amelala chini anazaa. Kivuli na mimi tulikuwa karibu kabisa na hiyo skrini. Kivuli akaniuliza, huyu mtoto ni nani? Akasema sijui. Akasema huyu ni mama yako mzazi na mtoto huyu anayezaliwa ni wewe. Umri wa kuhesabiwa dhambi na malaika watano. Siku hiyo ndugu yangu, utaona jinsi mama yako alivyopata shida kukuzaa. Kila kitu kilichotokea siku mama yako anakuzaa utakishuhudia siku hiyo. Utaona jinsi alivyokuchagulia jina na kukufanyia sherehe ya kukupa jina, namna walivyokuwa wamekuvalisha nguo siku hiyo. Yaani utashuhudia kila kitu. Utaona pia jinsi ulivyoanza kukua na kutoka katika ile miaka ambayo huhesabiwi hukumu na kuingia miaka ya uwajibikaji. Miaka ya uwajibikaji ni ipi?
Ni siku, tarehe na muda ambao mtoto anaanza kuelewa dhambi ni nini. Inaweza kuwa miaka 3 au 5, kutegemea na malezi yaliyolelewa mtoto. Muda ule tu utakaotambua tendo ambalo ni dhambi, malaika watano wanashuka na kukaa na wewe tangu muda huo mpaka utakapokufa. Malaika wa kwanza, huyu anaangalia moyo wako. Atakuwa anaandika kila kitu kinachotokea katika moyo wako toka umri wa miaka 3, 4 au 5. Hebu fikiria ukubwa wa kitabu ulichonacho mpaka sasa. Kazi yake kubwa kwako ni kuangalia mawazo mabaya ndani yako. Malaika wa pili, huyu ana kazi ya kurekodi kila tendo ulilofanya maishani mwako toka umri wa miaka 3, 4 au 5 mpaka unapokufa. Kila kitu unachokifanya kinarekodiwa na malaika. Malaika wa tatu, yeye anaandika matendo yako yote mazuri na mabaya. Na malaika wa nne, huu ni malaika mlinzi wako anayekulinda na mambo yote mabaya. Malaika wa tano ni malaika kiongozi anayewasimamia malaika wengine wanne wanaokusimamia. Siku utakapokufa ataondoka mara moja duniani na kwenda kukusubiri mpakani mwa mbinguni, yani heaven border. Wapo Wakristo wengi sana, wachungaji wengi, waangalizi wa makanisa mengi, makasisi wa makanisa, maaskofu na wengine wengi wenye vyeo mbalimbali, maraisi, magavana, wakurugenzi wa makampuni, mawaziri na wengine wengi ambao baada ya kufa malaika hao hutangulia kuwasubiri mpakani mwa mbinguni na hawajawahi kuonana tena. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu anakuwa ameshatupwa jehanamu. Kuna uzoefu niliopata, kama nilivyosema huko nyuma, zipo kumbi za mahakama 23 ambazo ni lazima uzipitie kabla hujafika boda ya kuingia mbinguni. Nitakueleza kumbi hizi moja moja. Ninakuombea siku ikifika ya kuitoa roho yako, muda wako wa kuondoka hapa duniani, malaika wako hatarudi mikono mitupu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baada ya mambo yote haya, kivuli changu kikaniambia, mwana wa Adamu, tunakwenda safari ya siku 40. Hizi siku 40 ambazo niliambiwa ni siku ambazo kivuli kinakupeleka kila mahali ambako wewe ulishawahi kufika na kutenda uovu mahali hapo. Na baada ya kwenda kila mahali utapelekwa nyumbani kwako. Hiyo ndio sehemu yako ya mwisho. Kwa nini? Ili Mungu abaki kuwa Mungu mwenye haki katika hukumu zake. Zaburi 51 na mstari wa 3. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Baada ya kutembezwa kila mahali, nilipelekwa mahali ambapo marehemu wanaotoka dunia nzima wanakimbilia kwa kupanga foleni mmoja. Nadhani unaikumbuka sehemu hii, nilikwisha kusimulia habari zake mwanzoni mwa kitabu hiki. Nilipofika tu nikajikuta tayari nimeshaungwa katika foleni ya wakimbiaji, nikiwa nyuma ya mtu aliyekuwa mbele yangu. Nilipogeuka kuangalia nyuma yangu, tayari kulikuwa na maelfu wameshajipanga foleni nyuma yangu, wote tukikimbia. Kivuli kikaniambia, watu wanaokufa duniani kila dakika ni zaidi ya watu 5,000. Tulikuwa tunazidi kukimbia kuelekea mbele, na wakati huo huo kivuli kikiendelea kunisemesha, Abraham, unakumbuka siku ile uliposema uongo tena ukiwa mimbarani ukihubiri? Unakumbuka siku ile ulipomtongoza yule mama ofisini kwako? Unakumbuka siku ile ulipoiba nyumbani mwa baba yako? Kivuli kiliendelea kunikumbusha dhambi zote nilizozifanya duniani huku tukiwa kwenye foleni za mbio. Baada ya kunikumbusha kila kitu akasema, mwana wa binadamu, ninarudi kwa Mungu kumweleza namna ulivyoishi maisha yako kabla ya kufa. Nikamsihi sana na kuomba sana usiende kusema, ni wewe peke yako unajua siri zangu, naomba usiseme. Akaniambia, ni duniani tu peke yake ambao watu hawamtii Mungu, sio hapa. Kisha akapotea. Muda huo tulikuwa tumekaribia makutano ya utengano, na nikaona bango kubwa limeandikwa kwa maneno makubwa, karibu katika makutano ya utengano. Mtu yote ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuona ufalme wa Mungu. Hapa ndipo utapokutana na zile barabara mbili, moja upande wa kushoto ambako yule pepo mchafu amesimama, na njia ndogo ipo mkono wa kulia ambako malaika amesimama akisema haleluya.
Utakumbuka yote haya siku ukifika mahali hapa, kwa sababu ndiyo mambo yanayoendelea kutendeka mpaka dakika hii. Tumia hekima, ipende na kuiheshimu roho yako. Nilikusimulia huko nyuma kwamba ziko kumbi 23 za hukumu ya Mungu ambazo ni lazima uzipitie. Nilikusimulia kuhusu ukumbi wa hukumu ya wokovu, na nilikuwa nimeanza kukueleza juu ya ukumbi wa hukumu ya madai na marejesho. Tuendelee sasa. Ndugu zangu, nilifuata njia iliyokuwa ikielekea ukumbi maalum wa madai na marejesho, na mbele yangu niliona jengo kubwa kushinda lile la kwanza. Kulikuwa na bango limeandikwa, karibu katika ukumbi wa madai na marejesho, utapekuliwa dhambi zako kabla ya kuendelea. Nilifika mbele ya mlango na mlango ukafunguka wenyewe, nikaingia. Mlango ukajifungua katika ukumbi huu. Kama ulishachukua kitu cha mtu na haukukirudisha kitu hicho kwa mwenyewe, basi fahamu utakwenda jehanamu. Hakuna msamaha. Ngoja nikufundishe jambo. Toba ni kwa ajili ya kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Marejesho ni kupata msamaha toka kwa mwanadamu mwenzako. Matendo 3 mstari wa 19, tubuni basi mrejee ili dhambi zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Mungu anapokusamehe kwa kutumia kifungu hiki Matendo 3:19, anasahau kila kitu na anaanza kukuita mwanangu. Matendo 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Lakini kama sasa ulimwibia mtu, ni lazima urudishe mali ya wizi au useme kweli. Unapofanya msamaha huu unadhihirisha kuwa umepata ufahamu juu ya heshima na thamani ya mwanadamu wenzako ambaye ulimkosea. Kama ulikuwa umeiba kazini kwako, ni lazima urudishe. Kama ulikuwa ukimuibia mume wako, piga magoti na anza kuomba msamaha. Mweleze kuwa nilikuwa nachukua hela toka katika pochi yako. Wanaume, kama ulikuwa ukimkopa mke wako hela na kuahidi kwamba utazirudisha na hukurudisha, rudisha hela zote ulizokopa na omba msamaha, kwa sababu inakufanya uonekane ni muongo na pia ni mwizi. Iwapo mke wako atakusamehe deni yako yeye mwenyewe bila wewe kumwambia nisamehe deni lote au nitakulipa nusu, mke wako akikusamehe basi utakuwa umekwisha kusamehewa. Usifanye utani na kitu ninachokuelekeza hapa. Nilipofika katika ukumbi huu nilikutana na baba mmoja alikuwa ametoka katika mji wa Egid. Kabla ya kufa kwake alikuwa na shamba la kokoa. Rafiki yake pia alikuwa na shamba la kokoa. Mashamba yao yalikuwa karibu karibu. Ilikuwa ni lazima apite shambani kwa rafiki yake ndipo aweze kupita shambani mwake. Mambo hayo yote yalikuwa tukiangalia katika skrini, na siku hiyo aliamka mapema asubuhi na kwenda shambani. Wakati anakatisha katika shamba la rafiki yake akaona kokoa moja iliyoiva, akaichukua na kuila. Wakati wa kurudi alikutana na rafiki yake akiwa shambani mwake. Walisalimiana, lakini hakumwambia kwamba alichukua kokoa moja iliyoiva na kuila. Alimwaga na kuondoka. Baada ya hapo alianguka, aliugua na kafa. Na katika kumbi wa madai na marejesho nilisikia sauti kimwambia, ondoka. Kosa lilikuwa ni kokoa moja tu. Alikuwepo huyu mwanamke ambaye mume wake alikuwa na tabia mbaya, kusema kweli, alikuwa na roho mbaya, alimnyanyasa sana mke wake. Mbinguni hakuna kujitetea eti uanze kusema nilifanya hivi kwa sababu, niliiba kwa sababu. Sahau kabisa hizo sababu zako, hakuna kujitetea mbinguni. Siku huyu mama alikwenda kumwomba mume wake hela ya kuandaa chakula cha jioni. Mume akampa naira 250. Yule mama akamwambia hizi hela haziwezi kutosha kwa idadi ya watoto tulionao. Yule baba akamwambia sina hela, akaondoka. Yule mama akakusanya nguo za mume wake ili azifue, na kabla ya kufua akapekuapekua mifuko ya mashati na suruali. Hatimaye katika suruali moja alikuta naira 7,050. Tulikuwa tukiangalia tukio hilo kwenye skrini. Yule mama akazichukua zile hela na kwenda kununulia mahitaji ya mle ndani. Hakutumia hata senti moja kwa ajili ya matumizi yake binafsi, hata kununulia tu leso. Yule mwanamke akamwangalia malaika na kumwambia, sikutumia hizo fedha kwa matumizi yangu binafsi. Malaika akamwambia, najua hukutumia kwa matumizi yako, lakini je, ulimweleza mumeo? Yule mama akasema, hapana, sikumweleza, ningemwambia angenipiga sana. Malaika akamwambia, bora ungemwambia akakupiga, Ingekuwa ni nafuu zaidi kuliko sehemu unayokwenda sasa. Yule mama akaanza kulia, na mara sauti ya hukumu ikasikika, ondoka. Upepo ukaja ukamzoa yule mama juu na kumtupa nje jehanamu. Unaweza kuwa unawaza moyoni mwako kwamba hukumu hii ni ngumu mno. Nilimuuliza pia Mungu niliporudi duniani. Nilikuwa nikitafakari juu ya kumbi 23 za hukumu ya Mungu, nikamuuliza Bwana, Bwana, najua mbinguni ni mahali pazuri sana pasipokuwa na mfano, lakini ule upekuzi uliofanywa katika kumbi za mahakama ni mgumu sana. Bwana akanijibu akasema, ndiyo, ninyi mnavyotenda huko duniani hakuna tofauti. Akaniambia, nenda ukanunue simu dukani. Nikaenda nikanunua. Akaniambia, weka neno la siri. Nikaweka. Akaniambia, ingiza sasa hizo namba za siri, neno la siri, na katika namba moja kukosea kuweka namba nyingine. Nikafanya hivyo, simu haikufunguka. Akaniambia tena, ingiza upya hilo neno la siri bila kukosea. Nikaingiza na simu ikafunguka. Ndivyo ilivyo mbinguni, dhambi yoyote ni neno la siri siri lisilo sahihi. Ukiwa huna dhambi ni password sahihi. Basi nikushukuru kwa kufuatilia sehemu hii ya tatu ya ushuhuda wa Abraham Yakub, na bado tunaendelea, nikusihi uendelee kushare ujumbe huu muhimu kabisa kwa kila mtu mpendaye, rafiki, ndugu, jamaa, ili kumwepuka.